Tunaendelea na kipindi cha Saba Saba na PPR. Hii VETA ni moja ya zile taasisi ambazo zinashiriki Saba Saba kwa nguvu sana kila mwaka. Na leo hapa mbele na ofisa wa VETA atajitambulisha jina, alafu atatutambulishia mtu ambaye tunazungumza naye na kutembea naye kidogo.
Naitwa Dora Tesha, ni afisa uhusiano wa VETA. VETA tunashiriki kwenye maonyesho ya Saba Saba kama kawaida yetu, na mwaka huu kwenye maonyesho ya 46 ya Saba Saba, kikubwa ambacho tunaonyesha kwenye banda letu kwanza ni taarifa za mafunzo ambayo yanatolewa kwenye vyuo vyetu, na kama tunavyofahamu VETA inazidi kusambaa karibu kila mkoa kwa sasa hivi una chuo, kasoro mikoa minne ambayo vinaendelea kujengwa, lakini pia wilaya mbalimbali zinaendelea kupata vyuo vya ufundi stadi. Kwa hiyo tuko hapa wananchi wafahamu hivi vyuo vinapatikana wapi, gharama zake, mafunzo yanayotolewa na kuhamasisha hasa vijana kuhusiana na umuhimu wa mafunzo ya ufundi stadi. Lakini pia tuna ubunifu na teknolojia mbalimbali ambazo zinafanywa na walimu na wanafunzi wetu kwenye vyuo. Kwa hiyo tupo hapa pia kuonyesha teknolojia hizo na namna zinavyotatua changamoto mbalimbali kwenye jamii, lakini tunakaribisha pia wawekezaji katika kuendeleza hizi ubunifu ili sasa ziweze kuwa na tija kwenye jamii zetu. Kwenye banda letu tunaye kaimu mkurugenzi mkuu wa VETA ni CPA Anthony Kasore, ambaye naye sasa ana la kusema kuhusiana na ushiriki wa VETA kwenye maonyesho haya, lakini na masuala mazima ya VETA kiujumla.
CPA Anthony Kasore.
Ndio
Wapenzi watazamaji, mimi nimekuwa nikifanya vipindi vya VETA kwa miaka mingi. Lazima tukubali jamani, kwa mwaka huu VETA imeanza kubadilika sura. Ndio mara ya kwanza kumkuta kaimu mkurugenzi kijana kijana. Mimi hapa nikikuangalia na kuzidi sana umri kabisa kabisa.
kabisa.
Jamani, tumsikilize mkurugenzi mkuu, kaimu mkurugenzi mkuu wa VETA, alafu atatutembeza kidogo tu kwenye VETA. Tuambie kwanza ushiriki wenu kwa mwaka huu, mmekuja na nini kikubwa hii sasa ushiriki?
Karibuni sana kwenye banda la VETA, na katika mwaka huu katika maonyesho ya 46 ya Saba Saba kwetu sisi VETA tumekuja na mambo mengi sana ambayo tunajaribu kuwaonyesha wananchi, lakini pia kuwatambulisha wananchi vitu vingi ambavyo tunavifanya. Na kama tunavyojua sasa hivi maonyesho haya ambayo yanayesema kwamba Tanzania ni mahali sahihi pa uwekezaji na biashara. Sasa sisi tunasema ili mwekezaji na mfanyabiashara waweze kufanya biashara zao vizuri, basi ni lazima wapate vijana wenye ujuzi na wenye uelewa kuhusiana na vile vitu ambavyo wataweza kwenda kuvifanya na kufanya kazi au kujiajiri. Kwa sisi ukija sasa hivi kwenye banda letu utakutana na vitu vingi. Tunazo bunifu, tunakuonyesha namna gani sisi tunavyoandaa vijana ili kuweza kuendana na soko la ajira, lakini pia tunakuonyesha pia mafunzo ambayo tunayoandaa tunayoyatoa kwa vijana wa Kitanzania, ambapo mwisho wa siku wana uwezo wa kuingia kwenye soko la ajira wakiwa vizuri na wakiwa wanauelewa na nini wanaenda kukifanya. Kwa hiyo niwakaribishe sana katika banda letu na muweze kuyaona na kujionea yale ambayo tuko nayo. Na karibu sana kaka yetu, na karibu sana mdau wetu mkubwa ambaye huwa hutuachi nyuma kila wakati. Kwa hiyo tunakukaribisha muweze kwenda kujionea vilivyopo ndani ya VETA.
Asante sana jamani. Tangu mwanzo na CPA Kasore ameanza kwa nguvu fulani. Anawaambia kwamba jamani, tunatayarisha vijana na kuwajengea uwezo wa kuingia kwenye soko la ajira. Moja ya vikwazo ambavyo vinatukwamisha vijana wengi, ile kilio mnachokisikia watu hawana kazi, tatizo la ajira. Kwa wanaopitia VETA tatizo hilo liwahusu, kwa sababu wakitoka VETA wana uwezo wa kujiajiri. Hebu tu atutembeze kutuingiza ndani, tuone baadhi ya hayo maeneo ambayo CPA Kasore ameyazungumza.
Hao mnaowaona ni maafisa, ambapo yuko afisa anayehusika na masuala mazima ya soko la ajira kufanya tafiti, ambapo sisi huwa tunasema kwamba ili uweze kujua soko la ajira linahitaji nini, lazima ufanye utafiti. Ujue kule soko la ajira linahitaji watu wenye uwezo gani, wenye ujuzi gani na wenye taaluma gani. Kwa kwetu sisi tunafanya kwanza tunakusanya taarifa. Kama mnavyoziona pale kuna taarifa za masoko ya ajira, ambazo taarifa za soko la ajira ndio linatupelekea sisi kwenda kuandaa mitaala kwamba tumfundishe kitu gani kijana na mwanafunzi wetu afundishwe nini ili kuweza kuendana na soko letu la ajira. Na kama mnavyoona pale yako makabrasha, iko hizo taarifa, lakini ipo pia mitaala iliyoandaliwa kutokana na zile taarifa. Kwa hiyo maafisa wetu hao wanakuwa wanashughulika kwanza kukusanya zile soko za taarifa za soko la ajira kwamba linahitaji watu gani na wenye ujuzi gani, ambao sasa wenyewe mwisho wa siku wanapeleka kwenye idara nyingine inayohusika na uandaji wa mitaala ili waweze kuandaa mitaala na kuweza kuwatolea, kuwafundishia vijana wetu kule mashuleni, ili kijana yule tunayosema atakayetoka aweze sasa kwenda kuendana na masuala mazima ya nguvu kazi kwa ajili ya uwekezaji na biashara.
Hili ndio eneo letu kuu ambapo
Mimi kwa majina naitwa Mr. John Ndega, ni meneja wa masuala ya utafiti ndani ya VETA.
Kwa majina naitwa Anna Michael Tem, ni mfanyakazi wa VETA Chang'ombe.
Haya jamani, hili ndio eneo la soko la ajira, na alichosema mkurugenzi hapa, watu wakija wanauliza nini sana sana kwenye banda letu?
Wanaulizia kuhusu mafunzo, sana sana ni kuhusu mafunzo, na sisi kama mnavyojua sisi VETA tumestiki kwenye mafunzo. Kwa hiyo tunajaribu kuwaelezea wananchi mafunzo gani tulionayo, jinsi ya kujiunga, gharama zake, lakini pia kama wana maswali yoyote kuhusu mamlaka pia wanatuuliza sisi. Karibu.
Wazazi mnaoniangalia, moja ya vikwazo vikubwa kwa watoto wetu, wanakwenda shule, anamaliza shule na degree yake, anatembea na vyeti kwenye begi, kwa sababu wakati anasoma alikuwa hajui anasoma nini na anakwenda kuwa nani. Wanachofanya VETA, kabla hawajaanza kufundisha watu, wanafanya research, soko la ajira linataka nini, linataka nguvu kazi gani. Alafu baada ya kujua soko linataka nini, ndio anakwenda kuwapika vijana kwa namna hiyo. Mnafanya kazi nzuri.
hapa haya ni maeneo ya viwanda. Hapa mnavyokiona ni chuo chetu cha Moshi ambacho kinatoa mafunzo mbalimbali. Kama mnavyoona hapa kuna vifaa ambavyo hizi ni moldi zinazotengenezwa. Tunazo mashine zinazotengeneza hiki kifaa ambacho kitaweza kwenda kutengeneza hichi kifaa. Kwa sisi tunawafundisha wanafunzi kutengeneza hivi vifaa vya kuweza mwisho wa siku kutengenezea vifaa hivi, ili yule kijana atakapotoka amefundishwa kutengeneza hiki aweze sasa mwisho wa siku kwenda kujiajiri na kutengeneza vifaa kama hivi. Na kama mnavyoona vipo maeneo mengine kuna vifaa vingine kama hii. Hii sisi tunatengeneza hii mold ambayo mwisho wa siku inaenda kutumika sasa kutengenezea madumu kama haya. Kwa hiyo ni rahisi kijana yule kuweza kufundishwa namna ya kutengeneza hicho kifaa, lakini pia na kujiajiri kwa ajili ya kutengeneza madumu. Kwa hiyo ni chuo chetu ambacho cha Moshi ambacho kikubwa na kina mitambo mikubwa, serikali imewekeza pale mitambo mikubwa ambayo mwisho wa siku inatusaidia kutengeneza bidhaa mbalimbali na vitu mbalimbali ambavyo vinatumia vyuma. Na pia kule tunayo maeneo mengine ambayo tunaonyesha kozi zetu. Mfano kama hii kozi sasa hivi inaitwa kozi ya instrumentation and automation. Ni kozi moja hivi ambayo kwa sasa hivi inahitajika sana kwenye maviwanda makubwa, lakini pia kwenye maeneo makubwa ambayo yanahitaji taaluma nyingi ya mtu anayejua masuala ya instrumentation and automation. Lakini pia tunayo kozi hii ambayo tunaita heavy duty mechanics. Hii ni wanatumika sana kwenye wale watu wa migodi. Na hii ni kozi ambayo tunashirikiana kutoa na wenzetu wa migodi ambao tumekaa nao tukashirikiana nao na tunatoa mafunzo kwa vijana ambao wanaenda kuajiriwa kule kwenye migodi, lakini pia inatusaidia sasa hivi kule kwenye migodi hawatuletei expert kutoka nje kuja kufanya kazi labda za kutengeneza ile mitambo mikubwa. Sasa hivi vijana wetu wa Kitanzania wakitoka kwenye hizi kozi ndio wanaenda sasa kuajiriwa kwenye hizi kozi na kufanya kazi zao wao bila kuchukua watu kutoka nje. Kwa hiyo ni eneo ambalo chuo chetu hiki kimejikita katika maeneo makubwa. Hata sasa hivi tunavyosema kwenye hili bomba la mafuta linalokuja, katika hii kozi ya instrumentation and automation ndiyo maeneo ambayo baadaye vijana watakuja kuajiriwa kwenye operation ya lile bomba. Kwa hiyo sisi tunawaandaa vijana, na ndio kozi ambayo imeanza sasa hivi katika chuo chetu kimoja cha VETA ndicho kinachoanza kutoa kozi hii kwa ajili ya vijana wa Kitanzania ambao wanaenda kwenye level hii ya vyuo vya ufundi stadi. Kwa hiyo tunashukuru pia, na ni eneo ambalo tunalisema tumejikita nalo kuhakikisha vijana wanaweza kaandaliwa vizuri.
Hapa paelezee kidogo mkurugenzi.
Hapa bwana, kwenye hili eneo ni bunifu. Sisi kama VETA tunao walimu, tunao wanafunzi ambao wanaandaliwa kwa ajili ya kufanya bunifu. Kwa sisi hapa katika kuna mwalimu wetu hapa, yeye amefanya bunifu. Hii unayoiona hapo ni mashine ya kukoboa ubuyu ili tuweze kupata unga, lakini tuweze kupata ule unga wa ubuyu ambao uko vizuri na fine particle, lakini pia na kuweza kutenganisha yake na ile tunda ya ubuyu. Kwa hiyo hii ni mashine ameitengeneza kwa ajili ya kumsaidia mkulima kule maeneo ya ubuyu ili aweze kuwa anaweza kukoboa bila kuuza, yani aongeze thamani ya kile anachokilima. Na hii mashine kama unavyoiona amemsaidia yule mkulima kule kutumia uniti moja kwa lisali moja ya umeme, kwamba hata akitumia luku sio kwamba ataenda kutumia gharama kubwa, atatumia gharama kidogo katika kufanyia kazi. Na mwisho wa siku pia ametengeneza hii mashine. Hii inakoboa nafaka mbalimbali ambazo zitamsaidia mkulima kuweza kuziongezea thamani na mwisho wa siku kuweza kuziuza. Kwa hiyo hizi zote ni mwalimu wamezitengeneza, lakini kushirikiana na wanafunzi ili mwisho wa siku pia wale vijana wetu wanaweza pia kufanya nini? Kujifunza na wenyewe pia kuweza kutengeneza. Kwa hiyo ni eneo ambalo tunafanya bunifu mbalimbali na tunatengeneza vitu mbalimbali. Tunao eneo lingine kule kuna milio ya kufukuza tembo, lakini kutufukuza pia ndege, lakini pia tunacho chuo chetu kimoja, tuna swala mazima ya asali, tuna kuwepo na mizinga, lakini pia tuna rina pia asali, lakini pia tunavyo vifaa vya kumsaidia mkulima au mfugaji wa nyuki kuweza sasa kujipatia asali ambayo iko vizuri, ambayo mwenyewe pia ana uwezo wa kuiongezea thamani. Na pia kama unavyoona tunazo product hapa ambazo hizi ni za kwetu sisi wenyewe, yani kwamba tumerina asali katika mizinga yetu na mwisho wa siku tumeweza kupata hizi product ambazo sisi wenyewe pia tunawajengea vijana hizo bunifu na uwezo wa kuweza kujiajiri mwisho wa siku.
Labda kaimu mkurugenzi, nimekuwa nikiona bunifu nyingi mno hapa VETA kwa muda mrefu. Itafika wakati hizi bunifu zitafanyiwa mass production, ziingizwe sokoni, ama kila siku mnakuja tu kwenye maonyesho kutuonyeshea, maonyesho yanayofuata mnatuonyeshea, mnatuonyeshea. Lini tutaziingiza kwenye mass industrial production, mass production ili Watanzania sasa wazipate? Au nini kinahitajika kwa VETA ili kuingia kwenye hiyo phase 2 baada ya bunifu?
Nashukuru sana. Sisi tunavyotengeneza hizi bunifu, tuna kitu tunasema kwamba yule mbunifu lazima kumpeleka katika level za kuweza kubiasharisha ile bunifu yake. Sasa ili kuweza kufikia katika ile level ya kubiasharisha, ni lazima sasa tunaweza kumjengea ule uwezo. Cha kwanza kuhakikisha kwamba ule ubunifu wake umepata viwango na umethibitishwa, na mwisho wa siku umeweza sasa kukubalika. Na mwisho wa siku kama utakavyokuwa umekubalika, basi sisi tunakupa sasa tuna uwezo wa kumkuza. Na katika kumkuza sio tu sisi VETA. Sasa hivi kama mnavyojua serikali sasa hivi kuna chombo kinaitwa wale COSTECH ambao wao wanahusika na masuala mazima ya sayansi, ya teknolojia lakini na ubunifu. Kwa wale pia na wenyewe tunashirikiana nao na tunakuaga na wiki ya ubunifu ambao vile wanaopatikana wale wabunifu ambao wanapatikana mara nyingi huwa wanawezeshwa sasa kuwezesha zile bunifu zao kubiasharishwa na kufikia katika viwango vya kufanywa mass production. Lakini sisi hata sisi pia tunao walimu wanafunzi ambao wanaofanya hizo bunifu. Wanapofanya zile bunifu basi na sisi tunahakikisha basi zile bunifu sio tu kuziacha. Lazima tunazitangaza na mwisho wa siku watu wanaweza sasa kuzipata na kuuziwa katika kiwango kikubwa. Kwa hiyo sisi hatutaki tu kuacha katika Sabasaba, lakini tunazo hizo process na kuhakikisha kwamba tunawezesha wale wabunifu kuweza kubiasharisha zile bunifu zao.
Asante sana. Jamani, nimepata neno lingine kubwa, neno jipya, kubiasharisha bunifu zao. Jamani, anachofanya VETA, yeye ni mwalimu, yeye ni chuo cha ualimu na wana vijana ni wabunifu. Lakini Tanzania ziko taasisi mbalimbali za uwekezaji zikiweza kufanya ushirikiano mzuri na VETA kuzifanyia kazi bunifu zao ili kuzibiasharisha, Watanzania tuweze kutumia bidhaa zetu wenyewe. Kiukweli leo nimeingia eneo jingine. Hili eneo jamani mimi nalifahamu. Na hili eneo, kaimu mkurugenzi, katika maeneo ambayo yanakupatia baraka na Mungu anatia mkono wake VETA, ni eneo la hawa vijana na mwalimu wao. Hebu tuambie kidogo tena, kwa safari mmetuletea nini?
Asante sana. Safari hii tupo katika uendelezaji wa makundi maalum. Sisi tunaendeleza vijana kwenye mahitaji maalum, lakini pia kwenye wale makundi maalum. Sasa katika safari hii tulichofanya sisi, na kama baadaye mwalimu atakavyoongea, sasa hivi tumekuja na hiki kifaa. Hiki kifaa ndio kifaa cha kufanya interview ya wale vijana wenye mahitaji maalum. Akishaletwa sisi tunamfanyia interview hapa katika maeneo, katika hizi unazoziona hapa, unaweza kusema watu wamechora chora, lakini hiki ni kifaa cha kuweza kumjua huyu kijana bwana hapa anajua sisi tunachotaka hapa, ataingizwa, atakuwa anapiga hiki tundu hapa, afuate haya matundu. Lakini katika haya matundu kuna maeneo mengine yamedanganywa hapa. Katika kudanganywa huku, kama atakuja hapa atakishikilia hapa, tunajua huyu mbona tumemdanganya hapa, lakini bado anaendelea tu. Kwa ni eneo ambalo tunasema kwamba tunataka kijana yule tumpime kwanza. Je, tunatakiwa nguvu gani ya kuweza kumfundisha na namna gani tunamtakiwa kumwendo. Lakini pia tunazo mashine, kuna mahitaji mengine maalum kama hiyo ni mashine hapo ya kukata vyuma. Tunao vijana ambao unakuta yeye Hana uwezo wa kuweza kukaa chini na kukata kitu. Kwa hiyo tumetengeneza hii mashine kukata vyuma ili waweze sasa kuvitumia katika utengenezaji wa vifaa vyao. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo sisi tunasema kwamba tunawachukua wale vijana wenye mahitaji maalum ili mwisho wa siku sasa waweze kufundishwa na waweze kuelewa. Tunajua vijana wengi wako au wazazi wengi wapo huko, lakini unakuta wanakaa na hao vijana, lakini sisi tunawataka tuweze kuwafundisha na waweze kutengeneza. Kama mnaona hapa bidhaa nyingi unazoziona wamezitengeneza wao, na sisi tunawatumia wao kutengeneza hizo bidhaa. Kwa hiyo karibuni na pia muweze kuona, lakini pia mwalimu atatuambia jinsi vitu vinavyoenda vizuri.
Mwalimu, kwa kifupi tu hebu tuambie safari hii umetuletea vijana wenye nini, na tuwape na vijana ambao wanaweza wakazungumza, tuwape dakika sekunde chache na wazungumze.
Mimi naitwa Mwalimu Kintu, nafundisha VETA watu wenye mahitaji maalum, na safari hii nimekuja nao ili wawaonyeshe wenzao kwanza hali waliofikia, lakini vile vile hawa mimi nawaandaa kama walimu, kwa sababu itakuwa vizuri sana wale wakija kwa kiwakuta watu wenyewe wanaoenda kuwafundisha wamefanana na wao. Kwa hiyo pale tayari wanakuwa ameshapata moyo wa 50% kama kumbe inawezekana. Kwa hiyo hapa wapo baadhi yao. Nadhani mimi siwezi kuchukua muda mwingi sana kuongea kwa sababu mkurugenzi kashasema mengi ambayo na mimi ningeyasema hayo hayo. Labda nimpe nafasi kidogo huyu bwana hapa mmoja wao angalau aseme chochote.
Kwa jina naitwa Paulo, ni Paulo John Ngunyale, ni muhitimu wa VETA na ni mwalimu msaidizi wa VETA. Na akija kijana mwenye mahitaji maalum, sisi tumegundua njia mbadala ya kumsaidia tofauti na njia ya kawaida. Njia ambayo tumegundua sisi ni rafiki kwake, ambapo tutampata yeye kwa urahisi kabisa, ili sasa tuweze kumfundisha.
Mimi kwa jina naitwa Paulo, natokea Tabata. Mimi ni mwanafunzi wa chuo cha ufundi stadi ambayo kinachoitwa VETA Chang'ombe, Dar es Salaam. Mkuu wa chuo pia cha VETA tunakuomba sana cha Sabasaba hii isiishie Sabasaba, twende hata Ulaya hata au Zanzibar, tuvuke hata maji kidogo, twende tukaona hata na wenzetu, tukiwaona kule watatufurahia na wao watafurahi. Mimi naitwa Paulo, karibuni sana VETA hii, na mwalimu wetu aitwa Mwalimu Kintu Kilanga. Asanteni sana na karibuni sana.
Asante sana. Jamani, wapenzi watazamaji, ndani ya familia zetu kuna watoto wana mahitaji maalum, kuna watoto na ulemavu mbalimbali. Sio kila mlemavu ni wa kugeuka ombaomba, na kuna wengine wazazi mnawaficha ndani watoto. Unaweza kuwa una ulemavu fulani, kumbe ndani yako una uwezo mwingine fulani. Dada yangu Ruth Zaipuna, kakaangu Zaipuna wa NMB, Sabi wa NBC pamoja na Nsekela wa CRDB. Haya mabenki yetu na taasisi zetu kubwa, hebu katika zile CSR zenu ziangalieni taasisi kama VETA, kazi nzuri wanaofanya kila mwaka kule bungeni, yale mamchapalo wa bunge wanajichana wanafurahi, najua ndio CSR zenyewe, lakini pia tuingie katika CSR ambazo ni jumuishi, kuangalia zile taasisi ambazo zina uhitaji wa kupata extra support, tuwa support VETA, wainue vijana wa namna hii waje walitumikie taifa. Na kwa kweli, kaimu mkurugenzi VETA, mnabarikiwa sana kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya kwa muda mrefu.
Hapa ili eneo letu hili tunaonyesha masuala mazima uendelezaji wa sekta ya kilimo. Hapa tunaye mwalimu amefanya tu ubunifu kwa ajili ya kutengeneza udongo ambao utakuwepo na uwezo wa kutumika kwa kutumia vitu vya asili.
Pale anao udongo tunasema wa pori, lakini tunayo hapa mpunga, mapumba za mpunga. Hizi mwisho wa siku zinakuja zinachanganywa, zinaingizwa kwenye huu mtambo, kwenye huu mtambo zinachemshwa. Baada ya kuchemshwa kwa mvuke, yani ili kuua vimelea vingine na vitu vingine. Mwisho wa siku ule udongo ukienda kukaushwa, basi una uwezo wa kwenda kutumika sasa kwa ajili ya kupandia mazao mbalimbali. Lakini pia tumetengeneza ili eneo lingine. Hapa tumesema huna nafasi nyumbani ya kutengeneza bustani. Basi kuna hiki kifaa kimebuniwa na mwalimu wetu pamoja na wanafunzi, ambacho mwisho wa siku hichi ukiwa hata na eneo lako dogo, hata ukiwa umebanwa kwenye mtaa, una kigorofa hapo juu, kule gorofani kabisa tengeneza kidude, unapata kidude kama hichi, basi utakuwa unaweka hapo vitu vyako vidogo vidogo, vitunguu, nyanya, nini, vyote unaweza ukaweza kuvipanda na kuweza kuvipata. Kwa hiyo ni eneo ambalo tumejiweka katika hilo eneo, lakini pia tunayo mashine ya kukatia majani ili mwisho wa siku yale majani uweze kwenda kuyatumia katika maeneo mengine. Kwa hiyo ni vitu ambavyo walimu wetu wanavifanya, lakini pia kuacha tu walimu, tunao pia wanashiriki na wanafunzi kuwafundisha wanafunzi. Hapa tunao kitu kingine ambacho tumesema hii ni mashine ya kufua. Kwa sasa hivi tumeweza kaliona tu ni dumu, lakini ni mashine ya kufua na tunatumika, unaweka maji kidogo na inaweza pia kutumika. Na hapa ni vijana wetu wa maeneo matatu. Kuna vijana wa masuala ya welding ya uchomeleaji, lakini tunao vijana ambao wanahusika na masuala mazima ya carpentry, lakini na vijana wengine wa plumbing wameweza kushirikiana kutengeneza hii mashine ya kuweza kufua. Kama unavyojua zile mashine zetu za kufua za majumbani, na yenyewe imeweka katika mifumo hiyo, ikiwashwa inazunguka, lakini pia na zenyewe nguo zinakuwa zinafuliwa na zinakuwa na uwezo wa kung'aa kama vile nguo zingine unavyokuwa zimetengenezwa. Kwa hiyo ni eneo ambalo tumelifanyia kazi. Lakini pia tunayo maeneo mbalimbali. Kama mnavyojua sisi VETA tumetapakaa maeneo mbalimbali. Mnaona hapa sasa hivi kuna vijana wamejaa pale. Pale tuna ubunifu mkubwa sana. Hapa tuna ubunifu wa masuala ya maji ya kuchemsha, lakini pale tunapo vijana mnapoona wamejaa hapo, tunao vijana ambao wamefanya bunifu za kutengeneza switch mbalimbali ambazo wanafungua milango hospitali kama mahospitalini. Tunakupa tunataka chumba cha dawa, basi kile chumba cha dawa kile na watu wawili wana uwezo wa kufungua. Sio mtu mmoja asije akaenda akafungua peke yake dawa zikapotea. Tunataka watu wawili, mmoja ana uwezo wa kufungua na mwingine ana uwezo wa kufunga. Kwa hiyo tumeweka hizo bunifu tofauti tofauti, lakini tunachokifaa pale ambacho kinakuwa commanded kwa wale watu wenye mahitaji maalum, mfano vilema au wanakuwa wanahitaji, hawana uwezo wa wanategemea labda wheelchair na vitu vingine. Pale tumeweka mtambo ambao mtu pale akiongea, mfano akiwa bafuni ana uwezo wa kuongea, na akishaongea basi anasema pale kwamba maji mwagika, basi maji pale yatamwagika na ataoga. Akimaliza atasema maji yafunge na atafunga. Tunayo feni, atasema feni waka, itawaka, feni zima itazima. Kwa hiyo ni vijana ambao wanafanya hizo kazi na wanafanya hizo bunifu, na ni vijana ambao wamefundishwa, lakini pia wanashirikiana na walimu katika kutekeleza haya yote.
Wapenzi watazamaji, dunia inakwenda kwenye kitu kinaitwa artificial intelligence. Hii artificial intelligence wenzetu wazungu wanaiuza kwa bei ghali sana. Kumbe Tanzania tuna vijana ambao wanaweza kuwa wanabuni vitu ambao artificial intelligence.
Kwa jina naitwa Pascal Gerard Masai, ni mwanafunzi wa Electronics mwaka wa pili, chuo cha ufundi VETA Dodoma. Na pembeni yako hapa ni mwalimu wangu, naye naomba jitambulishe pia.
Mimi naitwa Yusufu Rajabu Haule, ni mwalimu wa Electronics VETA Dodoma. Mbele yenu ni mfumo kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum, wagonjwa pamoja na wodi katika mahospitali. Kwa maana tunahitaji kupunguza pia na idadi ya watu hospitalini kwa maana ya usaidizi. Sasa watu hawa tunawapunguzaje au tunawasaidiaje au tunafikiaje yale makundi? Tumekuja na teknolojia ambayo muhitaji katika huduma zile sehemu maalum kwa maana ya chooni, akiingia bafuni taa iwake automatically kama anavyofanya hapo, ameingia bafuni. Kwa maana akishaingia bafuni taa itawaka automatically na pia itajizima kama hayupo. Kwa hiyo akiendelea kuwepo bafuni taa itaendelea kuwaka so long yeye atakuwepo pale. Lakini sio hivyo tu, huduma ya muhimu zaidi inayopatikana kule ni maji. Sasa maji huyu mtu anayapataje? Kwa kutumia command. Kwa hiyo atafanya kama anavyo, mfano atafanya hapo, ameyacommand maji yatoke.
Bathroom on,
Kwa hiyo maji yatatoka kama hivyo. Kwa hiyo kwa kutumia teknolojia hii msaidizi hatakuwepo maeneo yale, kwa maana mtu tu anaweza akacommand kama hivyo maji yakatoka, lakini pia yatazima. Lakini wakati huo sensa imeshamuona kwamba yupo bafuni, kwa maana haitozima hiyo taa so long yeye atakuwepo pale. Lakini vile vile anaweza akayazima hayo maji kwa kutumia command.
bathroom off.
Hapo ameambia off, maji yatazima. Lakini pia vile vile kwa kuzingatia lugha mama ya taifa, tumeweza kutumia mfano wa feni ambao tunaiona pale juu kama kiwakilishi ya facilities ambazo zinamzunguka huyu mhitaji. Nitatoa mfano, system yetu hii ina uwezo wa kukusikia kwa sentensi mbili kama feni waka au feni zima. Kwa hiyo mimi naweza nikazungumza na system, kwa mfano, system naomba utuashie feni. Feni kawaka. Lakini pia vile vile naweza nikazima, sio mimi tu, hata wewe pia unaweza ukazungumza kwamba feni waka au feni zima.
Hebu iambie kwanza feni.
System naomba tuzimie feni.
Mpenzi mtazamaji, ukiwa na roho ndogo unaweza kuamini hapa kuna mambo ya uchawi. Kwa sababu huwezi kuamini kuna vitu huwezi kuamini kwamba ni vijana wa Kitanzania. System feni waka. Wapenzi watazamaji, vijana wa VETA Watundu, nimeiamuru system feni waka ikawaka. System feni zima. Jamani, wanaokuja maonyesho ya Sabasaba, hakikisha unapita banda la VETA kwenda kuangalia maajabu wa maji funguka, maji funga, system feni waka, feni zimika. Vijana wanawezaje kufanya vitu vya namna hii?
Hivi vitu ni tunasema, unajua kuna kitu kinahitaji kipaji cha mtu, na katika uendelezaji wa vipaji vya watu unahitaji kumwachia mtu yule aendeleze kipaji chake. Hatutaki kuwabana vijana kwamba au kuwapeleka kwamba wewe njia yako ni unatakiwa uende hivi. Lazima tuachie vijana wafunguke. Wakifunguka basi watakuwa na uwezo wa kuona kwamba ni kitu gani ana uwezo wa kufanya. Na hivi vyote unaona kama alivyokuambia ni mwalimu anashirikiana na mwanafunzi wake anavitengeneza, na ni kwamba wamekutana wameweza kuona kwamba ni mahitaji gani au kuna changamoto gani katika mazingira yetu tunayokutana nayo. Kwa hiyo kutokana na zile changamoto za mazingira yetu tunayokuwa nayo, ndipo sasa watu wanakaa wanawaza na kusema kwamba tutatue hizi changamoto. Tunazitatuaje? Ndio kama hizi bunifu unavyoziona, lakini pia kupewa muda wa kuweza kuona kwamba wanazitatua vipi changamoto mbalimbali. Kwa hiyo ni vitu mbalimbali ambavyo wanavifanya na vina uwezo wa kuweza kufanyika, lakini kikubwa ni kuwaachia vijana, na tunasema wa open up, yani vijana waweze kufunguka na kuweza kufanya vitu vyao na vile vipaji vyao viweze kutumika. Kwa hiyo karibuni sana muweze kuyaona yote.
Hii vijana kama hao wakiendelezwa vizuri, mpenzi mtazamaji, artificial intelligence inaweza kaenda mpaka majumbani kwetu. Yaani mtu anafunga taa zenye sensa na kitu kina sauti, ukiwa chumbani unaambiwa tu leo mwizi amekuja. Huna haja ya kuweka tena mlinzi. Taa inawaka mwenyewe anajua nimeshtukiwa, anaondoka. Mnafanya kazi nzuri sana. Wapenzi watazamaji, kiukweli kaka, kupitia kwako mimi naiona VETA ikitransform. Yaani naiona transformation ya VETA. Mimi nimeifahamu VETA tangu zamani, enza Engineer Zebadia Moshi. Nikaja na VETA na wakurugenzi mmoja baada ya mwingine. Ila hii ndio mara ya kwanza kukutana na kaimu mkurugenzi kijana kama wewe. Sasa huyu kijana ataipaisha VETA kutoka pale ilipo na kuipeleka kwenye mahali pengine kabisa. Labda una nini la kumalizia kuambia wadau, serikali na Watanzania kwa ujumla kuhusiana na VETA?
Katika sio tu tunamalizia, sisi tunasema kwamba bwana VETA, ukija VETA ndo kama vile umeanza. Sisi VETA bwana, vitu vyetu ni tunamgusa kila mwananchi, kila kijana, kila mtu, wanawake na watoto wote tunawagusa. Kama nilivyoingia na kuona kila Mtanzania yoyote anaweza kupata manufaa ya VETA. Sasa sisi tunachosema, njoo VETA, usikwame kuona kwamba utafanya nini katika nchi yako, utafanya nini kuwezesha maisha yako yaweze kuendelea. Njoo VETA tukupe ujuzi utakao kusaidia kuwezesha kupata fedha zako au kujiendeleza kiuchumi, lakini pia mwisho wa siku itakayokusaidia wewe kuweza kulisaidia taifa lako kukua kiuchumi. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha wote, lakini pia tunao wadau mbalimbali. Tunawakaribisha wadau mbalimbali tuweze kukaa nao chini, tuweze kuwasaidia wananchi wa Tanzania, lakini pia kuweza kuwasaidia utoaji wa elimu ya ufundi stadi hapa nchini, ili kuweza kuwasaidia vijana wengi ambao wanahitaji kupata ujuzi huo. Tunajua nchi nyingi sana Zimeendelea kutokana na maendeleo yaliyofanyika katika ufundi stadi. Basi tunawakaribisha wadau na serikali. Tunajua mama yetu Samia Suluhu ameisaidia sana sisi VETA na anazidi kutusaidia, lakini na serikali kwa ujumla imeisaidia VETA. Wizara yetu ya elimu inatusaidia sisi VETA, inatusimamia na inatutaka tutoe mafunzo yenye ubora ya kuwasaidia Watanzania kuweza kupata ujuzi ulio bora na utakaoweza kuwawezesha katika kujiajiri na kuajiriwa katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo jamani, karibuni VETA, msisite popote utakapofika katika chuo cha VETA, jua unaenda kupata ujuzi ulio bora na utakusaidia katika kuamua katika kiuchumi. Karibuni sana.
Asante sana. Basi na sisi PPR kazi yetu ni kutangaza mazuri ya VETA, Watanzania wayaone. Na tumezungumza mengi, mkurugenzi ametembeza sehemu nyingi. Tunakwenda kumalizia sehemu ya mwisho ya kazi na dawa. Hapa mkurugenzi, tunakuruhusu uendelee na ratiba zako ili kwenye kazi na dawa tujinafasi wenyewe kwa nafasi zetu.
Asante sana. Asante sana.
Tunaendelea na Saba Saba na PPR.